Mtakatifu mlango wa kwanza kifungu cha 12 linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Aliwapatia uwezo wa kufanyika watoto au wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe haukuwa mwana, kulikuwa na dhambi imeingia. Mungu hata hana haja na wewe, hata hana habari na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule kipatanisho ambaye ni Kristo aliyekuja akatupatia uwezo wa kufanyika kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe. Si mwana, lakini unapewa uwezo wa kufanyika mwana kwa sababu ya njia ya kumpokea wale waliompokea. Si wote waliompokea, bali wachache waliompokea. Katika kila kijiji cha familia watu 20 wanaweza wawili wakampokea Kristo, wale 18 wakabakia. Si kweli? Kwa sababu uwezo wa wana hauendi na kila mtu, unaenda tu na wachache. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu alianzia na kusema tumfanye. Tumfanye. Hakusema tumuumbe, tumfanye. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa hii. Kama kwa mfano ni mbao, let's say ni mbao. Hii. Hii mbao hii labda ni ya mti. Na huo mti ulikuwa created, uliumbwa huo mti. Lakini huyu fundi akaamua kutengeneza hii speaker vile anataka. Hakuitengeneza vile speaker anataka. Hakuitengeneza kama mti vile mtu anataka. Akaamua kutengeneza. Ndio maana kwa nyumba mko watu 20, lakini Mungu anaweza akawa ni Mungu kwa watu 20, lakini akawa baba kwa mtu aliyemfanya mfano wake. Na naelewa? Bwana Yesu asifiwe. Si kila mwana anatambua baba. Na si kila mwanadamu anatambua baba. Kila mtu anaamini kuna Mungu. Na Biblia inasema kwamba tukiamini kwamba kuna Mungu, hata mashetani pia anaamini kwamba kuna Mungu. Kwa hivyo there is nothing that you can change. Ukisema kwamba mbinguni kuna Mungu, hata shetani naye anajua mbinguni kuna Mungu. Kisha wewe umjui kama yeye, yule anamjua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo haitoshi. Lakini Yesu alipokuja, Biblia inasema kwamba akatupatia uwezo sasa wa kuondolewa kutoka kwa watu wa Mungu. Ukisoma vitabu vyote, ukisoma kule nyuma, unasikia Elisha mtu wa Mungu. Labda Elia mtu wa Mungu. Labda unasikia mtu fulani wa Mungu. Lakini ilipofika John, Biblia ikabadilisha kwamba aliyempokea alipewa uwezo wa moja kwa moja, si mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwana, mtu na mwana ni vitu viwili tofauti. Mtu anakopa, mwana anachukua. Unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Kupata right ya kuwa mwana si mchezo bwana. Mwambie mwenzako si mchezo. Kupewa nafasi ya mwana. Hata maid anaweza kuingia kwa nyumba na akafanya zaidi ya watoto na akaambiwa kwanza hivi leo huyu nitampeleka mpaka university, nitamfanyia kila kitu kwa sababu amegusa moyo wangu. Na huyu sasa namchukulia kama mwanangu. Si mwana, kama mwanangu. Na privilege. Hapa Biblia haisemi wale waliompokea aliwapa uwezo kama. Haizungumzi. Nasikia? Babangu mdogo anasema huyu basi ni mzuri kama. Babangu mkubwa anasema huyu ni mzuri kama. Lakini baba mwenyewe mwenye mbingu anasema amepewa uwezo wa kufanyika mwana. Wale wawili Mungu awabariki. Haya, wale ambao wamesema na Mungu awabariki. Na kama unasema amina, ubarikiwe. Asante, asante. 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 Naongea na wana. Naongea na wana. Unajua transition ni kali na kutoa kutoka kwa uzee na kutoa kwa mtu wa Mungu na kuleta kwa wana. Kwa hivyo Mimi nitakupeleka mbio kwa sababu utakuwa sasa umeshika speed. Bwana asifiwe. Yeah, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mwana wa Mungu. Kuanzia leo hama. Mwambie mwenzako hama. Hama, hama. Mtu wa Mungu. Sitakufundisha mtu wa Mungu, kwa hizo siku zangu kwako. Nakufundisha wewe ni mwana. Wewe ni mwana. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi kabisa. Kwa hivyo wakapewa ushuhuda. Wakaambiwa ya kwamba mkinipokea mnapata the right to be a child of God. Mnapewa uwezo wa kufanyika wana, na ni wale ambao wanaliamini jina lake. Hawa hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, bali walizaliwa na Mungu. Na kila kilichozaliwa na Mungu kinashinda dhambi. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu. Na Mungu ni Mungu wa watu wote, lakini ni baba wa wenye roho. Na kwa sababu ni baba wenye roho, sisi nasi tumezaliwa kiroho, kupewa neema ya wana kiroho, si kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Si kimwili, ni kiroho. That's why wale wenzetu wakiendelea kucheza mabumbumbu, sisi tunacheza keyboard hapa. That is the difference. Wale wa kimwili wanapiga ngoma mbiche huko, wanapiga ngoma zao, lakini hapa ni keyboard hapa. Hapa watu wanacheza. Nilipofika hapa nimesikia yani praise and worship. Mungu awabariki sana, pigeni makofi. Praise and worship. Hiyo haitoshi, hiyo haitoshi. Niliona Sunday katikati ya ibada, nikaona wanasema Daudi alimwimbia Bwana sifa mara 7 kwa siku na akaomba mara 3 kwa siku. Yaani kwa siku moja alikuwa anaimba mara 7. Aliweka nadhiri kwa Bwana, pamoja kwamba mimi ni mfalme nitakuimbia mara 7. Na kwa sababu nakuimbia mara 7 halafu nitaomba mara 3 kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Imagine mimi hata si mzee wa kanisa, lakini sasa hata nikaimba. Imagine hata si mzee wa nyumba kumi na siwezi hata nikaimba. Hata ndunja tu sasa. Yaani hivyo tu. Bwana asifiwe. Na mimi najua kabisa wale wazee, wale wa mama zetu kule nyumbani, angepewa gunia nusu la mahindi, angelisaga lote kwa sababu ya kuimba. Nyimbo ina nguvu, nakwambia, nyimbo ina nguvu. Analisaga lote na ni natwaje baba, natwaje? Haya, ni hivyo. Yaani anasaga kipepe, anasaga gunia zima kwa sababu ya nyimbo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nyimbo. Na hii nyimbo kuna spirit ndani yake. Si maneno, there is a spirit behind that song. Na kwa sababu ya hiyo spirit sasa, ndio sasa aliyezaliwa na Mungu ni roho. Hata kama unaishi unatembea hivi, lakini yule roho aliye ndani yako ndio anasababisha kwamba wewe ushinde. Ule uwezo ambao tumepewa ndio ule ambao uko ndani yetu sisi, ambao huo unasababisha waliozaliwa na Mungu katika roho wanaitwa wana wa Mungu, na wanashinda ulimwengu, wala hakuna kikwazo wanaweza wakaingia kwacho na wakakataa, wakasema kwamba hatutaingia wala Bwana hatatokea. Wao wakitokea katika shida yoyote wanashinda, kwa sababu wanajua kwamba our foundation is our Father. Our foundation ni Yesu Kristo ambaye ametuita. Bwana Yesu asifiwe. Ule uwezo. Uwezo huu ambao walipewa ndio ule, ili nikuonyeshe zaidi, ndio ule uwezo ambao walipokutana, ule uwezo huo wa John. Amesema John, umesema John chapter 1. Sasa ukianza hapo 12 hapo kwenda mpaka 40, ukiendelea mpaka 40 anakwambia na Andrew Aliyekuwa mwanafunzi wa Yohana. Nasema hivyo. Na Andrew aliyekuwa, hapo hiyo ni verse 4. Na Andrew aliyekuwa mwanafunzi wa Yohana akasikia kwamba kuna Yesu. Na aliposikia kwamba kuna Yesu, akamwendea Simoni ndugu yake mdogo wake, akamwambia kanisa ni la familia. Nasikia? Kanisa ni familia. Hata vile mnaniangalia kisha kuna mna relate. Tukasema kila mtu abaki peke yake, anasema hapana, tena na huyu. Ndivyo. Church ni familia. Church ni familia. Church ni familia. Ndio maana naweza kukosana wewe. Watu kama nane wakaondoka wote. Nikashindwa, si nikosana wewe. Wale saba wametokea, akwambia ni family, damu ni nzito kuliko maji. It's a family. Bwana Yesu asifiwe. It's a family, eh? It's a family. Sasa Andrew aliposikia kwamba kuna Yesu yule tuliambiwa kwamba ukimwamini anakupatia uwezo. Sasa aliposikia Andrew akaenda kwa ndugu yake mdogo akamwambia kwamba twende ukamwone Mesaya, maana yake the anointed one. Nasikia? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hakumwambia twende ukamwone Yesu. Yesu hatakusaidia. Na Mungu pia hatakusaidia. But your brother, mwambie mwenzako your brother and your father. Maana kuna baba, kuna ndugu. Sasa ilibadilishwa. Ilipobadilishwa, Andrea akamwambia Simon, twende kwa Messiah. Twende kwa Christ. Hakusema twende kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So walipoenda, Yesu akakutana naye. Alipomwona tu akamwambia, wewe Simon, wewe ni Simon. Lakini kuanzia leo hautaitwa tena Simon, utaitwa Kefa au Peter, maana yake jiwe. Nasikia? Na akafuatana naye Simoni. Ukishuka tena hapo unapata kuna wengine wakaitwa, wengine wakaitwa, lakini hawakutambua kwamba huyu ni Yesu. Walielewa kwamba huyu ni Mesaya, si Yesu. Yesu, hata Waislamu wana Yesu. Nasikia? Unajua Waislamu wanakula meza ya Bwana kila Jumapili, kila kuanzia Monday mpaka Friday. Meza ya Bwana tu kama mkate sinia. Hujasikia? Waislamu wanafunga mabuibui na kula meza. Bwana Yesu asifiwe. Sitauliza kama ni pesa lini, lakini ni biashara hii. Tena biashara nzuri sana. Inaingiza pesa kweli. Asifiwe Yesu. Sasa huyu alipata ufunuo kwamba yule nimeambiwa, hapana, Yesu wako wengi sana. Ndio nasikia Yesu wa Nazareti. Kwa sababu kuna Yesu mwingine na kuna mayesu mengine, lakini huyu si Yesu, ni Mesaya. Nimempata, ni Mesaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtambua yule bishop apostle wetu, ukimtambua kama wewe si pastor, kuna zaidi ya pastor, ni baba. Ukimtambua baba, sasa unaingia kwa laini. Unaingia kwa laini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba anakopesha mtoto. Ha? Sasa unaona kama umekuwa hapo na tabia kukopa kopa, hujaingia kwa baba. Uko kwa mtu wa Mungu. Uko kwa kuita moto wewe. Uko kwa kuita moto. Yesu, unajua tuite moto kama Elia alivyoita. Yesu ananiambia no, usi mbona mtu aina hiyo wewe? Kwa sababu mtu aina hiyo ni kutoka kina Elia, Elisha. Anaweza toka sema hiki kitaa chote hichi first born wafe wote. Alafu mpaka asubuhi sema ndio mtajua kwamba nimeitwa.
Nataka watu hapa asubuhi waamke wote wako uchi pale. Ndio mwito mjue kwamba mimi ndio naitwa. Na kama haitafanyika sijaitwa. So unasikia? Sasa hao ni watu wa Mungu, lakini wana wako na area yao. Wana wanafanya kuchukua wana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wanaitisha kwa fujo. Wanasema by fire by force. Sisi hatuiti by fire by force. Tunafanya kupewa. That's the difference. Hatuuzi maji, tunafanya kubarikiwa. Hatuuzi maji, tunafanya kubarikiwa. Hatuuzi chumvi, tunafanya kubarikiwa. Kwa sababu sisi ni wanuru. Sisi ni wana. That's the difference. Kwa mtu anauza fagio, mwambie wewe uko kwenye Elisha. Kwa Mungu wewe. Kwa Mungu wewe. Kwa mtu anza kukutukana kwa ibada inaendelea, mwambie mtu wa Mungu asante. Lakini baba hukaa na mtoto wake akamwambia kwa pole pole, mwambie hii njia umefanya sio. Si ni kweli? Ha? Kama unapenda hii njia, nyosha mkono. Sema nibarikiwe. Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba kuna transition ilifanywa kutoka kwa watu wa Mungu mpaka wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kupewa uwezo huu ndio labda nikugusie tena kwamba Petro na John yale masaa yao ya kwenda kuomba, walipofika pale karibu na hekalu, wakaona the beautiful gate, wakaona yule kiwete aliyetaka kupata pesa, kwa sababu walikuwa wanajua watu wote ni pesa, watu wote ni kama umefanya dhambi utaleta ng'ombe ama nini utoe sadaka ndio usamehewe. Walikuwa wanajua hivyo, lakini kwa sababu kuna mtu aliambiwa wewe ni jiwe, alibadilishwa. Kwa sababu kuna mtu aliyepewa uwezo akaambiwa wewe si Simon, maana kuna Simon mchawi, lakini wewe si Simon huyo mchawi. Jina hilo la Simon hilo ulipewa na babu yako. Sasa wewe si Simon, wewe ni Kefa, Petro, na wewe ni jiwe. Na Yesu akamfuata tena akamwambia, nitajenga kanisa katika mwamba huu na malango ya kuzimu haitaliweza. Na shetani aliomba nafasi Agano la Kale, akasema nisaidie, unipatie mtu mmoja anaitwa Job, Ayubu. Na Mungu akamwambia nitakupa, lakini roho yake hautaiweza, usiguse roho yake. Alipoomba hapo, nafasi nyingine ya pili tena ni Agano Jipya, shetani akaomba nafasi kwa Yesu apepete wanafunzi 12. Na alipoomba nafasi, Biblia inasema ya kwamba Yesu hasemi aliwakatazia wote, lakini akasema nimekuombea wewe Petro, si Simoni. Nimekuombea ewe Petro, kwa sababu ni jiwe. Ni pepo yupi atapiga jiwe? Nasikia? Na amesema hilo jiwe likimwangukia mtu linaponda ponda. Na hiyo ndio strength ambayo amepewa. Na unajua ametoka kwa uvuvi, na mnajua hali za wavuvi. Ukiona kizee hapa chini Moroto kinavua samaki na kimezeeka sana, tunaweza kikuuliza pia kama ni kichawi. Tunaweza uliza sisi wale wazee wanavua samaki wengi ni wachawi.